Leo kuna jambo linatakikana tujifunze au tulifanyie kazi, iwe ni sababu yetu sisi katika Uislamu wetu tusiwe na Uislamu wa kiusanii sanii au Uislamu wa kiujanja ujanja. Tuwe na ule Uislamu wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi, tuwe na Uislamu huo. Leo imefika pahala tunao swali na wasio swali hatuna tofauti katika matendo. Sisi tunaodiriki swala tano tokea swala alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, lakini pia kwa jitihada za kiibada tulizokuwa nazo mpaka ibada za usiku twasimama. Hakuna swaumu inayotupita sisi za sunna mpaka za faradhi, hakuna zinazotupita. Lakini kwa nini upande wa matendo tunakuwa hatuna tofauti na watu wasiokuwa na ibada? Kwa nini? Ndiyo hutuba yetu ya leo inatupa irishadati hiyo, sababu inayotupelekea sisi tunaoswali na tusioswali, watu wa ibada, watu wa harakati za dini na wale ambao wako mbali, kharij an taatillah, hatuna tofauti nao katika matendo, kwa sababu ya hili ambalo tutakuja kulizungumza hapa katika hutuba yetu ya leo. Hutuba imechukua anwani au maudhui inayosema mizanu tadayuni khuluqul mutadayyin, yaani kwa maana mizani ya kumpima mwenye dini ni tabia za mwenye dini. Wewe usipate tabu kumwona mtu muda wote yuko msikitini, alhamdulillah, na suna zote za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ana ndevu, ana wake wanne, ana katika masala ya kheri, hilo wala lisikushtue. Wewe tazama yale matendo yake, tabia zake zikoje. Hapa katika hizi tabia ndiyo zitakuja kukujulisha kwamba huyu ni Muislamu sawa sawa au si Muislamu sawa sawa. Mizanu tadayuni khuluqul mutadayyin, mizani ya kumpima mwenye dini, tazama tabia zake. Hapa mtaniwia radhi ndugu zangu, kwa sababu kuna mifano nitaitoa wengi itatugusa. Naomba radhi sana. Leo alhamdulillah tuna swali, mathalan mtu ni bosi katika kampuni fulani, anaswali ibada haimpiti huyo. Allah kamjalia wafanya kazi tofauti tofauti. Ikitokea mfanyakazi kakosea kidogo tu kiubinadamu, yule mfanyakazi atatukaniwa mama yake, bibi yake, familia nzima. Kakwambia nani uchelewe kazini hapo? Wewe mamako kadha na kadha, babako kadha na kadha. Huyu anaswali. Sisi ambao tumejaliwa kuwa na pesa, mamlaka, nyadhifa, vyeo, tuwalee watu kwa nafasi zetu, tusiwatese watu kwa nafasi zetu. Allah akakupa mamlaka, ufalme, utawala katika sehemu fulani, mlee mtu, walee watu kwa nafasi yako, usiwanyanyase. Kuna watu Allah kawapa uwezo wa kumiliki wafanyakazi ndani, wanawatesa. Ya subhana. Mtu napata taarifa kwa baadhi ya Watanzania ambao wameenda nje ya nchi kufanya kazi, sizitaji hizo nchi, nitazihifadhi majina yao, lakini Watanzania wengi na walokuwa nje ya Tanzania, fi sharqi Afrika na nchi zingine zilizokuwa Afrika, mtu akifika kule manyanyaso anayoyapata, ya subhana, nini katoka sehemu fulani kuja kwa ajili ya kazi, tumtumikishe kama punda. Mizanu tadayuni khuluqul mutadayini. Kipindi cha Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, tutasawa tujiulize, kwa nini Mtume alipiga vita utumwa? Kwa nini Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu Alikuwa akinunua watumwa na waacha huru. Kwa sababu gani? Mizanu tadayuni khuluqul mutadayini. Ukitaka kujua Uislamu wa mtu sawasawa, si kukata kanzu au kuwa na ndevu nyingi, kuswali kwa wakati, angalia tabia zake, ndio zitakujua kwamba huyu ni Muislamu kweli au Muislamu wa ujanja ujanja. Tabia. Tumekaa mitaani katika maskani tofauti tofauti, twapiga stori, labda stori za hapa na pale kidogo, mtu kakukera. Mtu wa kwanza kumkosea adabu ni mama yake mzazi yule aliyekukera. Mama yake kakukosea nini wewe na umegombana naye wewe? Mizanu tadayun khuluqul mutadayyin, mizani ya kumpima mwenye dini, angalia tabia zake. Usikushangaze kuswali kwake sana, usikushangaze. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruhu fayafawza al-mustaghfirin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahji ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Yaqulu rabbul izzati wal jalali inna Allah inna lilmuttaqina mafaza. Waislamu, tabia ndiyo Uislamu wako sahihi. Tabia, huwezi ukajiita wewe una imani ikiwa mdomo wako ni mchafu, umejaa roho mbaya, fitina wewe. Allah kakujalia mke ndani ya nyumba, yule mke akikosea kidogo utamtukana mbele ya watoto. Ushamuita mkeo jina fulani la matusi, watoto wako wanajiuliza, huyu mama yetu kumbe ndio hivi. Unadhani wale watoto wanajifunza nini? Wengi tunamiliki ma TV hapa, maflati inchi 40, inchi ngapi? Allah kakujalia watoto ndani ya nyumba. Chaneli unazowawashia waangalie watoto ni chaneli ambazo zipo nje ya maadili. Mwanaume utakuta kavaa sketi, kavaa gauni, kaeka maziwa, kajipodoa kama mwanamke. Mtoto wako wa kiume anaangalia nini, anajifunza? Mizanu tadayun khuluqul mutadayyin, mizani ya kujipima wewe una dini, angalia tabia zako zikoje. Hata katika hawa dada zetu, mama zetu wanaolewa ndani ya nyumba, utakuta mume anamjali kwa kila kitu, kamnulia kiwanja, kamfanyia kila aina. Siku mwanaume akiteleza kidogo, yule mwanamke kashasahau yote yale ndani. Huna utakalonifanyia wewe, we mwanaume kadha na kadha nini. Tabia haijashika nafasi yake. Mtume alipambwa na tabia njema, ndio maana Allah akamwambia wa innaka la ala khuluqin, we Muhammad upo juu ya tabia njema. Tukiangalia hadithi za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.